Alizoandikia kamishna alizoandikia kuwaita hapa, pamoja na barua hiyo mmeambatanishiwa hiyo notice ya madai, si ndio? Ukiangalia ile notice inakwambia ndani ya siku 14 huo umemaliza na umelipa hilo deni. Sasa ndugu zangu, usipoilipa hiyo siku 14 zikipita, tunachokuletea pale ni summons ya mahakamani. Tukifika mahakamani sasa, mnajua mahakama itakushurutisha wewe kulipa. Sitaki kusema maamuzi ya mahakama yatakuwaje kwa sababu mimi sio jaji, sio hakimu, lakini mwisho wa siku unaweza ukapoteza mali yako. Inaweza mali yako ikachukuliwa, ikauzwa kwa mnada au vyovyote ili kufidia deni la serikali unalodaiwa. Nani yuko tayari kupoteza mali yake kwa staili hiyo? Lakini haitoshi, inaweza ikaamua ukabatilishiwa miliki yako, ukawa si mmiliki tena hapo. Sasa basi, ujio huu kutoka Wizara ya Ardhi, serikali imetutuma kwa maana Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Tumeshaanza kuchukua hatua kwa nyinyi ambao mmekaidi kulipa kodi ya pango la ardhi kwa wakati. Na moja ya hatua tumeshawaletea hizo notice za madai kwa maana ya demand note kwa mujibu wa fungu la 50 ya sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 1999 na marekebisho yake. Lakini serikali hii sikivu imetutuma tuje hapa kujadili na nyinyi kwa pamoja changamoto zenu ni nini, mna changamoto gani inayowashinda nyinyi wananchi kutimiza wajibu wenu. Kwa hiyo unapolipa kodi ni unaipa uhai miliki yako ile, usalama wa miliki yako unapatikana kwa kulipa kodi yako ya pango la ardhi. Lakini kwa serikali, ndugu zangu, hiki ni chanzo kimojawapo. Kodi ya pango la ardhi ni chanzo kimojawapo cha mapato ya serikali. Ina mapato mengine, lakini kodi ya pango la ardhi ni moja ya chanzo cha mapato yake. Hakuna nchi yoyote duniani imeendelea haina kodi.
Tulialika wadaiwa sugu karibu 210, kwa maana ya kwamba jiji la Mwanza kuna wadaiwa sugu 100, Magu na Misungwi tuna wadai 50 50 ambao ni wadaiwa sugu wakubwa tuliwaalika, lakini pia Ilemela tuna wadaiwa sugu kama 60 ambao jumla yake ni wadaiwa sugu 210. Na tunaanza kuwahudumia mliopo, tunajua wengine wataendelea kuja, na tunatarajia kukusanya shilingi bilioni 17 kwenye hizi halmashauri zetu ambazo tunawadai watu mbalimbali. Hii njia tumeiona ni nzuri kwa wizara ya kuzungumza na kukubaliana kulipa, lakini baada ya hapo sasa ikitokea kwamba yale makubaliano tuliyowekeana mwenzetu mweamua kuyakiuka, tutakuwa huru kuendelea na kuchukua hatua.
Kama mmeweza kufanya maridhiano na sisi mwe mnatuangalia upande mna upande wa IT kuweza kuwa mnatukumbusha hata kwa message. Jamani, majukumu ni mengi tulionayo, wengine wana viwanja vingi humu mpaka viwanja 70, 50, anasahau kama na kiwanja changu Misungwi na chenyewe kinadaiwa. Lakini utaratibu wa ulipa kodi kwa Watanzania wote, hata na nyinyi ni mashahidi, huwa ni mgumu sana mtu kunyanyuka eti kweli kukumbuka huu mwezi nikalipe kodi, japo ni jukumu langu. Rai yangu kwenu, nilikuwa naomba mfanye kama wanavyofanya wenzenu wa idara ya maji wanavyotupitishia message kila mwezi kutukumbusha.
Sisi kweli tunakubali tunadaiwa katika kodi ya ardhi. Tunayo maeneo kama mawili hivi, eneo la Isamilo na eneo la Igogo. Lakini eneo la Isamilo lilivamiwa na wananchi. Baada ya kuvamiwa ndio tukaomba sasa kwamba tufanyiwe surveying upya, na wale tukaambiwa kwamba mtulipe milioni 7 na sehemu hivi na 250. Kwamba sasa baada ya kuambia hivyo tukawa tumelipa milioni 3, tukabakisha milioni 4,250,000 ambayo ndio tunaelekea kwenda kukamilisha ili kwamba wafanye resurveying na ndio tujue kwamba sisi sasa kodi yetu inakuwaje, kwa sababu nao wanadai kwamba wamekaa muda mrefu hawajawahi kutolewa mle.